Ndugu waandishi wa habari, ikiwa ni hatua muhimu ya kuimarisha demokrasia nchini, nachukua fursa hii kuwatangazia wakazi wa mkoa wa Dodoma juu ya uandikishaji wapiga kura utakaofanyika kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, uandikishaji huu ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ninasisitiza kwamba uandikishaji huu ni tofauti na uandikishaji uliopita ambao ulikuwa ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kwamba hauhusiani na uandikishaji huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo ni muhimu kila mwananchi kuhakikisha kuwa anajiandikisha katika kipindi hiki kilichotangazwa. Kutojiandikisha katika kipindi hiki kutawanyima sifa ya kupiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Wako wengi wanachanganya taarifa hizi wakisema mbona tayari nina kadi. Naomba nitoe ufafanuzi kuwa kadi ile haitatumika katika kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo ni wajibu kila mmoja kuhakikisha kuwa anapata nafasi ya kujiandikisha ili aweze kushiriki kuchagua mwenyekiti pamoja na wajumbe wa halmashauri, kamati ya kijiji, kitongoji au mtaa wake. Hawa ni viongozi muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku kutokana na majukumu yao. Ndugu wanahabari, hapa naomba nitumie dakika chache kuelezea majukumu ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au mtaa ni kiongozi wa ngazi ya chini kabisa katika muundo wa serikali yetu. Kiongozi muhimu huyu kwani ndiye anayesimamia mikutano ya kijiji, kitongoji au mitaa. Ni mratibu wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na serikali au wadau wengine katika mtaa, kijiji au kitongoji anachokiongoza. Lakini pia ni msimamizi kwenye ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha anatumika kwa mujibu wa sheria. Ni mtatuzi wa migogoro katika eneo analoliongoza. Wote ni mashahidi, watu wakiwa na mgogoro wanaenda kwa mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji. Lakini si hayo tu, bali pia ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha usalama na amani vinadumishwa katika eneo lake. Napenda kuwakumbusha wananchi kwamba vituo vitakavyotumika kujiandikisha ni majengo ya umma kama vile ofisi za watendaji wa vijiji, ofisi za wenyeviti wa vitongoji, ofisi za wenyeviti wa mitaa pamoja na shule au zahanati. Aidha, katika maeneo ambayo hakuna majengo ya umma, vituo vimeshatengwa kwa kuzingatia kanuni za uchaguzi. Idadi ya vituo kwa mkoa mzima wa Dodoma ni 3939, ambapo kila halmashauri inavyo vituo vyake. Halmashauri ya Kondoa ina vituo 381, halmashauri ya Kondoa mji ina vituo 63, halmashauri ya Chemba ina vituo 488, halmashauri ya Kongwa ina vituo 385, halmashauri ya Bahi ina vituo 552, halmashauri ya Chamwino ina vituo 813, halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa ina vituo 591 na halmashauri ya jiji la Dodoma ina vituo 666. Ndugu wanahabari, vituo hivi vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Natoa rai kwa wananchi kujitokeza mapema, wasisubiri siku ya mwisho. Ni muhimu kutambua kwamba uandikishaji hautarudiwa. Na wasihi wananchi kutekeleza wajibu wao kwa wakati ili kuepuka kukosa fursa hii adhimu ya kushiriki katika uchaguzi huu muhimu. Mwisho lakini si kwa muhimu, naomba ushirikiano wenu wanahabari ili wananchi wa Dodoma wapate uelewa wa kutosha na wajitokeze kwa wingi katika vituo kujiandikisha. Kauli mbiu inasema serikali za mitaa ni sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Dodoma tuko tayari kujiandikisha. Asanteni sana.